Habari rafiki, kwa majina naitwa Samuel Gideon, ningependa kukaribisha kwenye channel hii ya Sam Studio ya kuzungumzia kuhusu Photoshop. Channel yangu hii nimeanzisha makusudi kabisa ili tuweze kujifunza mambo mengi kuhusiana na Photoshop. Kama unavyojua, umewahi kusikia kwamba Photoshop ni application ambayo siku hizi vijana wengi au watu wengi wanaitumia, hasa wapiga picha, muda mwingine hata wanao edit video wanaweza kuitumia Photoshop. Kwa hiyo katika siku hii ya leo ningependa kukuonyesha njia gani rahisi unaweza ukaitumia wakati unatengeneza picha au unakata picha kutoka kwenye background. Mfano leo nitaonyesha jinsi gani ya kuingiza picha kwenye Photoshop na jinsi gani unaweza ukakata picha kutoka kwenye background ili uweze kuihamisha kwenye background nyingine. Kwanza kabisa hapo unachotakiwa kufanya, unatakiwa uende ukafungue picha yako ambayo unataka kuitumia. Mfano mimi nitatumia picha hii hapa, nitaingia hapa kwenye file, new, sitafungua new, nitaenda kufungua open. Kwenye open hapa nitasubiri ifungue. Kishaleta hivi, nitaangalia folder ambalo ile picha imo ambayo nataka kuitumia. Mfano ile picha ipo kwenye hapa kwenye picha nataka kutumia ni hii hapa. Nitabonyeza open. Nitasubiri kwa muda picha yangu wakati inafunguka. Picha yetu hapo tayari. Sasa hapa nitakuwa natumia baadhi ya tool moja moja kwa moja utakuwa unajifunza hapa. Kwa mfano hapa nataka ni move hii picha. Naweza nikatumia tool ya move tool ambayo ndio hii hapa. Move tool, au unabonyeza V kwenye keyboard yako unakuwa umeactivate move tool. Mfano hivi move tool. Nitakuja nitai move hii picha, nitai drag hapa, alafu nitaiweka. Sasa hii picha nataka nitengenezee copy yake kwamba hata kama nikimeshamaliza kufanya kazi niweze kuona mwanzo wa picha ulikuwaje na baada ya kuitengeneza picha imekuwaje. Cha kwanza kabisa hapa naweza nika right click hapa. Oh, nitaifungua ile layer. Baada ya kuifungua nita right click alafu nitabonyeza duplicate layer. Nikimaanisha kwamba naizalisha ile layer zitoke mbili. Kisha nabonyeza okay. Baada hapo ukiangalia hapa zimebadilika, zimekuwa layer mbili, layer utazitumia kufanyia kazi. Kwa sasa nataka nitumie layer copy hii hapa. Sasa hapa ili niweze kuikata hii picha kutoka kwenye hii background hii, nibakishe nywele kuishia hapa huyu dada alipoishia hapa. Cha kufanya nitatumia tools inayoitwa Quick Selection Tool. Leo nitaonyesha jinsi gani ya kutumia Quick Selection Tool. Quick Selection Tool utaipata kwenye hizi tools. Hizi ndio tools zako ambazo unaweza kuzitumia mbalimbali. Kwa hapa mimi nitatumia Quick Selection Tools ambayo ndio hii hapa. Nitaichukua, size hapa itakuwa nitaipunguza kidogo, itakuwa niweke 25. Hardness 100 na hivi vitu vingine naacha. Baada hapo nakuja naanza kuselect hii picha yangu sasa. Nitabonyeza hivi, nitakuwa na move kufuata hizi nywele zilipo za dada. Lakini changamoto inakuja kwamba hii picha kuna baadhi ya maeneo nywele zinafanana na background. Kwa hiyo hii selection tool inashindwa kuelewa sehemu husika inayotakiwa kushika ni ipi. Hapa nitakachokifanya nitatumia kuibaki hizi eneo na maeneo mengine ambayo sija select vizuri. Mfano kama hapa, ukiona hapa kwenye weupe haijachukua, naweza nikaongezea. Sasa shida inaongeza mpaka huku mwisho kwamba imeshindwa kuselect huyu mtu. Kuna njia rahisi ya kupunguza hiki. Ili uweze kurudisha hii selection irudi hapa, unabonyeza Alt. Ukishabonyeza Alt unaona hii selection imebadilika, ilikuwa jumlisha, sasa hivi imekuwa ni kutoa, ikimaanisha kwamba unatoa selection sehemu ambazo huhitaji. Ukiachia Alt inarudi kujumlisha. Kwa sisi hapa cha kufanya utabonyeza Alt kwenye keyboard yako, alafu utakuja huku utairudisha hii selection kama hivi ninavyofanya. Nairudisha, unakuwa unairudisha hivi mpaka hapo. Hapa tena bado kidogo haijarudi vizuri, inaenda nje ya nywele hapa. Changamoto nyingine inayojitokeza ni huu upande. Huu upande nywele na background ya hii picha vinafanana, na penyewe nitatumia Alt alafu nita minus.
Bonyeza alt inamaanisha una minus selection. Unaona imerudi, lakini hapa kuna changamoto imepita hadi kwenye nguo. Naiongeza hapa. Imechukua mpaka mwisho na hapa imechukua mpaka mwisho. Kingine cha kufanya hapa, hizi nywele hapa huku mwishoni mwa nywele inaonekana bado kuna changamoto. Nywele na background zinashindwa kutofautishwa. Hapa nitaadi kama kawaida, nitaadi mpaka maeneo ambapo naona kuna mwisho wa nywele. Baada hapo nita minus hapa, sababu nataka irudi nyuma kidogo. Nita minus kwa mfumo huu. Minus sana. Ndio niongeze mpaka hapo. Unaweza ku zoom out ukabonyeza control plus au command plus kama unatumia Mac au Windows ni control command plus, ita zoom. Kisha zoom, nadhani unaweza kuona vizuri maeneo ambayo unatakiwa minus. Mfano kama hapo minus mpaka hapo, takiwa minus mpaka hapa, kishafika hapa picha hapa takiwa tu minus, kisha minus hapo hapa tena kuipunguza hii brush unabonyeza bracket key, bracket ya upande wa kushoto unapunguza, bracket ya upande wa kulia unaongeza. Kwa hiyo nitaipunguza kidogo, nitabonyeza bracket ya upande wa kushoto ili hii brush ipungue. Hapo utabonyeza alt ta minus, kisha minus inafika mpaka hapo, unaona imekuwa vizuri. Baada hapo na scroll, naangalia maeneo ambayo tena itakuwa imepitiliza, na hapa kidogo labda kama hivi, kuja huku pembeni ambako kuna changamoto kubwa, nita plus mpaka hapa, kuna ishiwa nywele huko mpaka. Baada ya hapa sasa, nachokifanya tabonyeza ta apply layer mask. Layer mask ndio icon yake ya ukiangalia hapa inaandikia add layer mask. Ta add layer mask. Nikisha add layer mask, picha yako inaonyesha imekatwa kwenye background, lakini imeshindwa kuonyesha kwa sababu hii layer ya chini bado iko active. Kiselect afu kiizima, kiona hapo unaona picha haipo kwenye background. Tai control minus, nitai zoom out ili niweze kuiona vizuri. Baada hapo nitakuja nita select hii layer mask. Baada ya kuselect hii layer mask, nita right click. Baada ya ku right click na refine mask, nitaleta layer ya refine mask hapa. Baada ya hapo nitaisogeza huku, sogeza pembeni tena kidogo. Hii picha nitaikuza, nitatumia brush iliyopo. Alafu nitakuwa na brush huku pembeni mwishoni mwa nywele ili niweze kureview nywele vizuri ambazo sikuzireview au nilizifuta kwa bahati mbaya, kama hivi. Huku tena huku kuna nywele ziliondoka na nani, kama hivyo, unaona inapendeza kama hivyo. Una review zenyewe kama hivyo. Okay. Kwa hapo unaweza kuona ni jinsi gani inaweza kuwa inatoa background kiurahisi. Hapo unabonyeza okay, kwa kwenye out of background. Lakini hapa tuna tatizo, kuna upande huu hatukutoa vizuri. Hapo unaweza kutumia brush nyingine ambayo ni kwanza una select hii layer, acha select layer mask, una select layer image. Baada ya hapo unakuja kwenye brush tool. Brush tool ndio hii hapa, una right click, una select brush, unachukua hii ambayo ni smooth.
La size inabaki hiyo hiyo, hardness inakuwa 0, opacity 100. Baada hapo unakuja na control plus kuizoom hii. Kisha izoom hii, unaangalia ile eneo ambalo limeleta shida kidogo. Kwa unaanza brush kubwa sana, sorry. Na control Z kwa undo, unaipunguza brush tena, unabonyeza left bracket key. Unaweza kutumia njia ya kuifuta hii hivi. Kwa hiyo ni njia mojawapo unaweza kuitumia kutoa background. Baada ya hapo picha yako nadhani ipo tayari, unaweza kuitumia kwa matumizi mengine. Sasa hii picha labda unahitaji uisave ikiwa nje ya background. Jinsi ya kuisave, unakuja kwenye file, unaenda kwenye save as. Subiri inafungua. Utaisave as, hapa imeandika Photoshop PSD na PDD, ikimaanisha kwamba ukisave kwenye PSD au PDD, hii file unaweza ukaibeba ukaitoa hapa ukaipeleka kwenye labda kwa mtu mwingine akusaidia kuedit, au kuna vitu unaenda kuedit kwa yule mtu, utaikuta hii picha kama ilivyo, image ambayo haina background. Tunakuja hapa tuna select. Tukisha select hapa tunakuja mpaka kwenye PNG. PNG unabonyeza okay. Kwa hiyo utaisave hii picha kama PNG. Hapo unaweza ukaibadilisha kwa name kama ilivyo. Imeandikwa Apple 2019. Itaishia hapo. Utabonyeza save. Baada hapo utasubiri. Ukileta hii pop up window unaiacha setting kama zilivyo, unabonyeza okay. Kwa mpaka saizi hapa utakuwa umesave image yako kwenye mfumo wa background na utakuwa umejifunza njia rahisi ya jinsi gani unaweza kutoa background kwenye picha. Na sasa hii quick selection tool mara nyingi inatumika kwenye zile picha ambazo zinakuwa na kitimtimu, yani hizi nywele unakuta ina nywele kama hivi hapo, nywele ni kitimtimu. Ukitumia brush zingine itasumbua kukata, lakini kama ukitumia quick selection tools nadhani inaweza kukupa majibu mazuri. Kwa leo nadhani tuishie hapa. Pia asante kwa kuifuatilia channel yangu. Pia usisahau kusubscribe hapo chini kwa video zingine zitakazokuja. Asante.